Spirit comfort the family. May the Holy Spirit comfort the athletes. May the Holy Spirit comfort each one of us.
Mwili wa mwanariadha mshikilizi wa rekodi ya mbio za Marathon Kelvin Kiptum imeondolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Eldoret mapema hii leo asubuhi kuashiria mwanzo wa safari yake ya mwisho duniani.
Mwamba ni salama kwake Yesu nasimama.
Jeneza lililobeba mwili wake kisha ulizungushwa katika mji wa Eldoret kabla ya kusafirishwa moja kwa moja hadi nyumbani kwao Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kuja tu hivyo, na wale ambao watapata nafasi, tafadhali tukutane kule.
Marafiki, familia, majirani na halaiki ya wananchi wengine walipata fursa ya kutazama mwili wake na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwanariadha huyo katika uwanja wa michezo ya Iten.
Ni salama kwake Yesu nasimama.
Baadaye mwili wa Kiptum ulipelekwa katika kanisa la St. Stephen ACK Chepkorio, Iten kwa ibada ya wafu ambapo aliombolezwa kama mwanariadha shupavu. Kiptum atazikwa kesho Ijumaa nyumbani kwao Chepkorio, Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mazishi ya Kiptum itaongozwa na Rais William Ruto. Kiptum alifariki majuma mawili yaliyopita kufuatia ajali mbaya barabarani akiwa pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana ambaye alizikwa jana Jumatano nchini Rwanda. Kiptum ndiye mwanariadha aliyekuwa akishikilia rekodi za mbio za marathon. Aliweka rekodi hiyo katika mbio za Chicago Marathon mwaka uliopita baada ya kumaliza kwa saa 2 na sekunde 35.